Ni wasaa sasa wa wanafunzi wale ambao wamepata masanduku ya maoni na wameanza kuyatumia na tayari wameona changamoto zake. Ni changamoto zipi ulizozipata katika kupata hilo sanduku la maoni? Sawa.
Mimi kwa majina naitwa Amushi Ramadhani, natoka shule ya sekondari Bukamba. Nafikiri mwezi wa 12 tulikuwa pale Arusha, tulijadili ili hapa kwamba tukifanya fanyaje au tubuni njia ipi ambayo itatusaidia kuwa tunatatua matatizo kwa uharaka. Tukasema kwamba ni suggestion box. Uwezo niliojengewa na mradi wa Haki Yangu Sauti Yangu, tarehe 30 tulifanya hicho kikao, nikaingiza hiyo mada ya sanduku la maoni na yameanza kutumika masanduku ya maoni.
Naitwa Mwalimu Maximilian Sindaguru, ni mkuu wa shule ya sekondari Bukamba. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa swala hili pia kwa uhamasishaji wa masanduku ya maoni. Kwa mimi binafsi nilipokea vizuri, nikawa tayari kujitolea kulitengeneza sanduku hilo ili niweze kupata feedback mlisho nyuma wa utekelezaji wa shughuli zetu sisi kama walimu na interaction yetu walimu na wanafunzi kwamba iko katika hali gani. Maoni haya nayafanyia kazi kwa kuangalia ni vitu gani ambavyo vinatugusa sisi ambavyo inawezekana tunaenda kinyume na yale ambayo wangefikiria, na mimi nachambua na kuangalia kama kila kitu ambacho kimefanyika kiko kinyume na utaratibu mwalimu amekifanya, napata fursa ya kukipata katika maoni ambayo inawezekana asingeweza kukitoa kama kungelikuwa ni kikao cha moja kwa moja.
Mimi naitwa Martha Elias Majo kutoka shule ya Tinde, nasoma darasa la 5. Sanduku la maoni mashuleni, tulikaa kwenye baraza la wanafunzi tukajadili, mwalimu mlezi tuliongea naye, akaenda kumwambia mwalimu mkuu, mwalimu mkuu akaahidi tukifungua shule tutalikuta box la maoni mashuleni. Tarehe 17 sanduku la maoni lilikuwepo shuleni, na tarehe 19 tulienda viongozi tukateua watu wawili na mwalimu mlezi akiwemo, tukawa tumekaa pale tunaanza kuandika yale yaliyokuwa wanafunzi wakiyatolea maoni yao. Mguu pande, gusa, nyuma geuka.
Naitwa Rafael Adamu, ni mwalimu mkuu shule ya msingi Tinde A ambayo ipo katika halmashauri ya wilaya ya Shinyanga, kwamba mara baada ya kutengeneza sanduku la maoni ambayo maoni ya wanafunzi yalilenga zaidi kwenye wanajamii kutokutumia choo cha shule, vile vile ufundishaji wa masomo darasani na vile vile swala la viboko shuleni. Lakini kwenye swala la choo ni kwamba tulitengeneza, kwa maana tunaenda kusafisha choo na tukawa tumebandika matangazo kwamba wanajamii wasitumie choo cha shule. Baada ya hapo wale wote ambao watakao wanatumia watapewa adhabu, kwa maana watatoa faini ya shilingi 30,000. Huyo mtu anapotoa ile faini, ina maana ni wanafunzi wenyewe tena wanaitwa kwa ajili ya kuipokea. Wakishaipokea ile faini, wanakwenda kununua mifuko ya simenti ambayo mpaka sasa tuna mifuko 4 ya simenti. Na tunategemea mtu yote atakayeingia zaidi ya hapo ndiye atakayetoa pesa kwa ajili ya ukarabati wa choo cha shule. Lakini yote haya yametokana na maoni ya wanafunzi.
Haya ndio maoni mengi tuliandika kwenye sanduku la maoni, na hii pia ni faida mojawapo ambayo tumeweza kupata mifuko 4 ya simenti. Wanafunzi wamejitahidi kuwakamata watu chooni. Tunatarajia mwezi wa 10 tuwe tumeshaanza kukamilisha choo chetu.
Lakini vile vile swala la ufundishaji wa masomo darasani, kasi ilikuwa sio nzuri sana, ila baada ya maoni kwamba wanafunzi wanataja kabisa somo fulani na somo fulani hatufundishwi, sasa hizi kasi ya ufundishaji imeongezeka sana.
Kwa jina naitwa Mwalimu Lucy Paulo Shimbi, ni makamu mkuu wa shule ya sekondari Pandavichiza iliyoko Shinyanga vijijini. Tunashukuru sana hii shirika la Rafiki kutuletea sanduku la maoni. Mwanzoni wakati sanduku la maoni alikuwepo, watoto wenyewe kwa mfano viongozi walikuwa hawana uwezo wa kuwaongoza wanafunzi wenzao, lakini kwa sasa hivi viongozi wenyewe wanajiamini, wameweza hata kujitambua kwamba wenyewe wana wajibu gani katika shule.